E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Mimi namkubali Kayumba tu peke yake.
Sasa bwana, kijana anasemekana kwamba anaenda pale Wasafi bwana, kwa sababu kijana ameona kufanya kazi peke yake kama anachelewa kufanikiwa. Hasa unapokuwa unafanya kazi peke yako mafanikio ni machache sana. Hasa kijana anataka kwenda pale Wasafi angalau kidogo na yeye aendelee kutambulika kwenye game kabisa. Unaonaje Kayumba kwenda Wasafi?
Hizo ni kiki kama kiki zingine. Yule hawezi kwenda pale. Hizo ni kiki kama kiki zingine, kwani si tumezoea kuna watu wazee wa kiki sana. Hiyo nao mimi najua ni kiki.
Kwa hiyo Kayumba hawezi kwenda Wasafi.
Hawezi kwenda Wasafi, walimshindwa Aslay ndo kipindi ajayo yuko mtamu, sasa hivi yuko mtamu, wampeleke Kayumba. Kayumba sasa hivi amesimama mwenyewe.
Kayumba anaenda kuinukisha pale WCB. Kayumba anakwenda kuwa chini ya Mondi kwa mara ya kwanza kabisa.
Mimi nitaamini nikiona.
Ati?
Nitaamini nikiona na nikasikia.
Kijana anaenda kule.
Sasa sio anaenda unaniambia wewe, inabidi unionyeshe, unipe ushahidi.
Kijana anaenda kujiunga kule.
Hawezi kwenda kule, anafuata nini?
Sasa anaenda kusapotiwa
Kuna nani?
na Mondi.
Amesapotiwa ngapi?
Mondi amesapoti wasanii wengi sana, akina Mbosso, akina Rayvanny, wakina Zuchu, wakina Ravbite. Kwa hiyo na Dogo Kayumba anakwenda kusapotiwa na Mondi.
Sasa hapo hapo kwanza ulionitajia amewasapoti hao ndo saizi zake. Au wengine sio wake. Sawa. Kila mtu ana makarama yake aliyoandikiwa na Mwenyezi Mungu.
Sasa lakini nimeona watu wengi, wadau mbalimbali wamempongeza Kayumba kwenda kwa Mondi.
Akili tunatofautiana. Kama alivyokuwa Mavoko alivyoenda kwa Mondi alifanyaje? Kuna sehemu unaweza ukaenda ukapata ugali na kuna sehemu ukaenda ukaharibu ugali kabisa.
Kwa hiyo Kayumba akienda kule,
Amina, kwa kama mimi ndo mshauri wake kule sikajagi, anaenda kujiua, kujitesa.
we
Sasa unaenda kumtumikia mwanaume mwenzio ya nini?
sasa naenda kujiunga kwenye lebo.
Mwanaume wa kweli ni kama vile alivyokuwa anajitumikia mwenyewe.
Sasa naenda kuwa chini ya mtu
Sasa chini ya mtu atakatafute nini?
asaidiwe zaidi kimuziki. Sababu ukiangalia ngoma za Kayumba zinaishia hapa hapa nyumbani nyumbani hapa. Hatuoni Kayumba akipiga show za nje, hatuoni Kayumba akienda Uganda, hatuoni Kayumba akienda Kenya, hatuoni Kayumba akienda hata wapi Zimbabwe kupiga show.
Mimi naamini kila kitu ni wakati, afu kinatengenezwa na kila kitu kinatokana na juhudi binafsi. Yule pale kwa wakati aliofika sasa hivi na alikotoka kwamba bado anachana mbuga, atafika tu huko mnapopataka.
Kwa hiyo Kayumba nasikika kweli saizi?
Yuko vizuri wewe, yule dogo achana naye.
Kayumba yuko vizuri?
Yuko vizuri, mimi namkubali.
Sasa mbona amekubali kwenda kujiunga kule kama yuko vizuri?
Sasa amekubali, mimi sijaona, wewe ndio unanishawishi nikubali nione kwamba kajiunga kule.
Ndio nimekuja hivi nipate maoni, unaonaje jamaa kwenda kule?
Mimi kwa mimi ndio maana nishokatalia, akienda kule hata mimi atanikosa kama shabiki yake.
Ati? Akijiunga kule?
Hata mimi kama shabiki yake atanikosa, atajua kabisa kazi ya shughuli imeisha.
Ah? Wewe unawachukia wale wa WCB?
Siwachukii, lakini almost mtu wowote aliyoko chini ya mtu tayari hata akifanya kitu bora kinakuwa si mali yake na haonekani amefanya yeye, amefanya chini ya uongozi wa fulani.
We. Ah?
Kwa hiyo kitu bora ni cha kufanya wewe kama wewe. Mtu akikidodosa kinatoka wapi? Kiko sehemu fulani. Mtu akifanya nini kiko sehemu fulani. Yes, yule mwanaume.
Sasa unaenda kufanya kazi kule sasa?
Akifanya kazi kule sio yeye sasa aliyefanya kazi. Itaonekana ni kazi ya WCB.
We. Kumbe
Sasa siku zote ukiona Lava Lava amefanya kitu kizuri unampa sifa nani?
Love Bite.
Umuone Lava Lava, Zuchu, Mbosso akifanya kazi nzuri sifa zinaenda kwa nani? Kwa Diamond na WCB.
We.
Lakini ukiwa wewe kama wewe ukasema nimefanya kazi nzuri, yani hata kama ni mbovu, maslahi yake kila kitu inakuingizia wewe, una faida kuliko mtu uko chini ya mtu.
Kwa hiyo Kayumba akienda pale akifanya ngoma unakimbia.
Hata mimi ananikosa. Najua kabisa shughuli ishaisha.
Unamkimbia Kayumba.
Namkimbia zamani.
Unamkimbia ndugu yako.
Si amekuwa fara.
We.
Lakini sasa hivi mjanja.
Kayumba amejiunga.
Hebu niulize kuhusu msanii mwingine, Kayumba tuachane naye, na tunaweza kumsema mpaka ajisikia vibaya.
Niliona pale Harmonize anasema kwamba Kayumba umeenda sehemu ambayo mimi nilikimbia. Unaonaje comment hii ya Harmonize ambayo alimwambia Kayumba kwamba umeenda sehemu ambayo mimi nilikimbia? Hebu nenda na ukajionee mambo yaliyoko pale.
Alimwambia vizuri kwamba bwana kule mimi nimeshindwa kwa moja mbili tatu. Wewe unaweza ukaweza, kwani si wengine wamebaki? Kwa hiyo moja kwa moja hajamwambia toka wala moja kwa moja hajamwambia usiende. Nenda ukajionee mwenyewe. Yeye atakayokuta kule akiyaweza yake, yakimshinda yote yake.
Kwa hiyo akimshinda
Atajua yeye anzie wapi aondoke.
Mshinda kule Wasafi, jamaa anaenda kwao Tabata hiyo.
Anaweza kaenda hata sehemu nyingine. Sasa tunaona nani Mavoko kilichomkuta. Mavoko ni msanii ambaye alikuwa anaimba kuliko wote aliwakuta WCB.
Mavoko.
Lakini kwa sababu yeye alichokifuata pale si hatujui ni nini, lakini kuwa ni chachu yeye kuharibu usanii wake.
Anasema kwamba Mavoko aliona amekwama kimaisha, alikwama kimuziki na kimaisha, ndio maana aliamua kwenda kujiunga Wasafi.
Alivyotoka amepata maisha gani? Ni swali zuri umeniuliza, alikwama kimaisha. Je, na muda aliokaa pale mpaka kutoka alipata maisha gani?
Mavoko.
Ukiniambia bwana aliingia na 5% katoka na 15%, mimi nitasema kweli alifuata maisha, lakini kama alitoka amefulia zaidi ya pale, alienda kupoteza muda.
Yule Mavoko alivyoondoka pale sasa hivi kafulia.
Kashachukua nyota wale jamaa.
Mzee wa meli mi.
Yule fundi bwana yule. Yule fundi sana. Diamond bwana anaimba vizuri, anawakosha ambao wanamkubali. Sababu sio kila mtu akubalike na kila mtu. Kila mtu ana watu wake, mimi na watu wangu hivyo. Kwa kuimba kwake ana watu wake wanamkubali.
Inasemekana kwamba Kayumba akienda pale Wasafi atamzima Mondi kwa sababu unyama wa Kayumba unajulikana kabisa.
Kila mmoja kwanza wanavyoimba ni tofauti. Kayumba anavyoimba tofauti na anavyoimba Diamond. Diamond anachanganya mziki wote, mapiano nini nini nini. Lakini Kayumba amebezi kwenye mziki sijui hata niuiteje. Mziki fulani wa taratibu afu wenye kuelimisha wa wanawake, watoto na watu wazima.
Wewe Kayumba atamfunika Mondi.
Nimekuambia kila mtu ana watu wake.
Kayumba
sasa hivi mimi namkubali Kayumba. Sikio mmoja na mtu wake.
Kumbe Kayumba mkali kuliko Mondi.
Wewe nikuulize basi, nikuulize wewe.
Kayumba mkali kuliko?
Kwa upande wangu sasa simjamsemea mtu mwingine.
Kayumba mkali kuliko Mondi.
Wewe.
Kayumba
na wewe nikuulize wewe sasa. Wewe na Kayumba na Mondi nani mkali? Ana wewe sasa unijibu zamu yako. Kayumba na Mondi nani mkali?
Kayumba na Mondi Waachie watazamaji watoe maoni yao.
nani mkali? Sasa basi na mimi nisijibu. Tunakusanya watazamaji.
Sasa unapoona pale Kayumba akienda pale Wasafi, pale Wasafi kuna Zuchu, kuna Mbosso, kuna Rayvanny. Unadhani kwamba Kayumba atamfunika Zuchu pale Wasafi?
Kwanza ameenda kupoteza muda. Yaani mimi simcomplain na mtu yeyote ule wala si, yaani kwanza kwenda akafanye nini? Akienda amepotea tayari. Amfunike mtu asimfunike mtu, faida yake bado ni chache ya maendeleo ya kimaisha. Unajua muziki ni biashara kama biashara zingine. Na ndio maana tunaona waliotangulia kina Mondi wanaendelea.
Neno moja kwa Kayumba.
Yeye mwambie aendelee kupiga muziki sana.
Kayumba.
Mimi nipo kwa niaba yake.
Haya bwana, haya bwana.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?